Unatazama Urejesho TV.
Watoto hawa, mtu anarithi kile baba yako anayo. Kama baba yako, niliwaambia juzi, huwezi kutoa urithi ambaye hauna. Mchawi anaandaa watoto wake kuruka. Pastor anaandaa watoto wake kuwa wachungaji. Ndio maana ni wa madhabahu. Wengine wanachukua video, wengine wako huko kwa praise and worship. Na usikasirike ukimuona mtoto wa mchungaji anaimbisha, kwa sababu watu wengine wanasemanga hiyo kanisa ni ya familia ya mchungaji. Unataka hiyo ya nani? Acheni kabisa hayo mambo jameni. Wewe watoto wako unawafundisha kuuza nduka. Acha hayo mambo, unawafundisha kuuza nduka. Mganga wa kienyeji anawafundisha kuroga. Sasa unataka mimi wangu niwafundishe nduka wakati sina nduka? Mtoto wa simba ni simba. Semeni emeni hata kama hamtaki. Tuwapatie watoto wachungaji nafasi, tusiwanyime nafasi. Wao wanaitwa watoto wa Lawi, watoto wa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Wale wana vipawa, kama mtoto wa mchungaji ana kipawa cha kuwa pasta, akiambiwa ni mpasta, usiseme hilo kanisa ni la pasta na ndugu zake. Achana hizo makelele. Mtoto wa mfanyabiashara anafundishwa kufanya biashara. Mtoto wa mwanasheria anafundishwa kushika mambo ya sheria. Mtoto wa mchawi anafundisha kuruka hata akiwa kadogo. Na mtoto wangu namfundisha kutabiri. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hii ndio maisha. Mimi tangu nimezaa watoto wangu wamenikuta madhabahuni. Chakula zote tangu wamezaliwa na kusoma ni sadaka. Sasa mtoto huyo ana roho gani? Ana roho ya sadaka sadaka. Sasa si akae huko madhabahuni. Nimesema ukweli. Mimi naitwa Peter Nyaga. Wako hapa. Mavazi wanaovaa ni sadaka. Viatu sadaka. Nywele sadaka. Kila kitu sadaka. Alafu ukiona anataka kuimba madhabahuni unamzuia. Kwa lipi? Uliza mtu, kwa lipi wewe? Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Inua mikono sema fire. Tunarithi vitu vizuri. Mtoto wa malaya anakuwa malaya. Mtoto wa muuzambaa kanaanza kufundishwa kuuza mbaa akiwa kadogo. Ndio maana tunakuwa tulevi. Sasa watoto wetu wanarithi kile tunacho. Una nini wewe? Ukifa leo, nini unaacha urithi kwa watoto? Mungu akuinulie msaada katika jina la Yesu. Kama vile una uwezo wa kuzaa na kuzalisha, uwe na uwezo wa kukusanya mali pia kwa ajili ya watoto. Sasa sitamaliza hili somo ili mnialike tena, kwa sababu nikimaliza nitakuja kufanya nini? Si ni heri niishie hapa ili bishop aniite. Bwana asifiwe sana. Nimemaliza. Nataka tufanye maombi. Somo halijaisha ila nimelikatisha ili nitakuja kuajia hapo. Haleluya. Sasa sema kila roho niliyorithi. Ongea vizuri, sema kila roho niliyorithi ya tabia mbaya iliyokuwa na wazazi wangu leo naikataa. Fanya mkono hivi, nataka kuangalia sasa. Sema kila roho niliyorithi kutoka kwa ndugu zangu, mama yangu hakufanikiwa, baba hakufanikiwa, Lakini mimi nitafanikiwa na nitamfanikisha mzazi wangu kwa kuwa alifanikiwa kunizaa. Ee Mungu nisaidie. Kuanzia leo kila tabia ya kurithi niliyorithi katika ukoo leo naing'oa. Sasa nataka tung'oe ule mti. Chochote kilipandwa na babu yako leo tutaking'oa na babu huyo. Hata kama babu alizikwa kaburini, leo tunaking'oa kama ule mti. Wengine watapiga makelele, mashetani itawatoka. Hii ndio ile ibada ya ukombozi. Au una haraka tumalize? Si unataka tukushughulikie leo? Watoto wako watakuwa namba moja. Hawatakuwa mkia. Hautakosa pesa. Utafanikiwa ukitoka na ukiingia. Chochote utafanya kitasaa. Sema leo, mahali popote walinipanda kwa matatizo, leo yanang'olewa kwa jina la Yesu. Mahali popote walinipanda niwe na shinda, walipanda roho ya mauti, leo inang'olewa. Chochote kinakuzuia leo ndiyo mwisho. Chochote kinakuzuia leo ndiyo mwisho. Kuna watu wanapofuka macho. Umerithi roho za kupofuka macho. Umri ukifika mahali fulani watu wanapoteza kuona. Leo ndiyo mwisho. Hakuna mwingine atapotea macho. Sema leo ndiyo mwisho. Sema leo ndiyo mwisho. Kama una mtu ana ugonjwa wote wa kurithi, andika jina lake na ulilete hapo. Kama mtoto wako ni mlevi, andika jina lako lilete hapa tena. Mtoto wako anatumia madawa za kulevya, pangi, miraa, hizo zote andika jina. Mume wako ni mlevi, anakunywa mpaka anajisahau, muandike tena mara ya pili. Tunamng'oa. Tunang'oa hizo roho za ulevi, roho za ulevi, roho za ukahaba, roho za kufeli kimaisha. Leo zinang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Simama na miguu yako kama tumemaliza kuandika. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Inua mikono, imba.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, oh, ametenda miujiza, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Inua mikono, imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Wezi kueleza.
Ametenda miujiza, nasi siwezi kueleza. Ametenda miujiza, oh, ametenda maajabu, hata siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Ma. Siwezi, siwezi. Siwezi, siwezi.
Ametenda maajabu, hata siwezi kueleza.
Amen.
Ametenda maajabu.
Bwana,
Yu Bwana
oh yu Bwana,
asifiwe, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yu Bwana,
Yu Bwana asifiwe.
Unatazama Urejesho TV.